Unaniita?
CHIMBO la Wana.
E bana, fresh kabisa, tayari nimekwisha kushuka kwenye bajaji. Sasa ni msako mpaka kwenye kijiwe ambacho mwanetu Sharobaro wa Njombe anashinda. Nazungumzia saluni ambayo Sharobaro wa Njombe nimeambiwa anafanya harakati zake hapa sasa. Tayari nimekwisha kufika hapa na ni hatua ya mimi kuweza kuingia ndani na kuweza kupiga story na Sharobaro wa Njombe. Kikubwa nikwambie tu kwamba msikilizaji, endelea kuifuatilia na endelea kusikiliza Chimbo la Wana kwa siku ya leo. Niko mtaa wa Mgendela, napiga story na Sharobaro wa Njombe. Jina langu kama ambavyo nimekwambia, naitwa Ndoni Junior.
Chimbo la Wana.
Inakuwaje?
Barida.
Harakati zinaenda?
Mzuka sana.
Kumbe huko ndo kijiwe kwako.
Ah, hapa isee ndo sehemu ambayo mimi napatia msosi.
Kwa nini watu wamekimbilia msosi? Kwani pesa nyingine za kujenga nini haupati hapa?
Hapa? Malengo, nikiwekeza malengo ndoto itatimia.
Lakini sasa hivi tunafukuzia misosi kwanza au?
Vyote vyote, ndoto pamoja na misosi umo umo vinachanganyana.
Nimepambana mpaka kufika huku na harakati zinaenda vizuri kabisa. Chimbo la Wana leo hili limedondoka mitaani kwako huku. Kwanza tuelekeze kitaa gani hiki?
Hapa Mgendela.
Harakati ambazo unazifanya kwa yule msikilizaji ambaye anasikiliza alafu ajui Sharobaro wa Njombe anafanya nini?
Hapa mimi kwanza mimi ni kinyozi na nyoa nywele. Kwa mtu yote anaweza akaja hapa kwa Sharobaro wa Njombe akaniletea kichwa na mpiga pala ramana afu tunaendelea kuishi. Lakini mbali na kinyozi mimi pia ni msanii mwigizaji, naigiza komedi pamoja na kuimba, naimba hip hop. Yeah.
Kwa nini mishe zote hizo mwanangu? Tumeangalia nini kuamua kuja? Tuanze kwanza kwenye mchongo wa kunyoa. Kipi ambacho kimekufanya uingie kwenye mchongo?
Hii ni fani ambayo nilifundishwa zamani na ndugu yangu mmoja huko kijijini. Ndio maana nilivyofika hapa mjini, yani nilivyokuja hapa mjini sikuwa na lengo kwamba nitakuwa kinyozi, hapana. Nilikuwa na mishe zangu nyingine. Sasa kwa vile fani nilikuwa nayo ndo nikapata kazi ya kuwa kinyozi na nikaendeleza hivyo.
Mara nyingi zaidi kila mmoja anavyokuwa anaingia kufanya kazi fulani huwa anaangalia tageti zake. Kabla ya kuweza kwanza kunyoa, tufahamu mziki na kunyoa kipi kimetangulia?
Nimetangulia kunyoa kwa sababu kazi ya mziki nimeanza juzi kati, tofauti na maigizo. Maigizo nimeanza kitambo. Ila nimeanza kunyoa afu nikaja maigizo, afu sasa hivi ndo nimechanganya na mziki. Ila kunyoa ndo nilianza.
Wakati unanyoa unataka kuingia kwenye sanaa, ukuangalia kwamba inakuwaje nikawa nafanya kazi ya kunyoa lakini hapo hapo nikawa nafanya kazi ya sanaa, kuigiza na vitu kama hivyo kwenye masuala mazima ya kutengeneza brandi. Ukulitazama hilo au ni sehemu tu ya kazi kama kazi nyingine?
Kwanza mimi mpaka nikashawishika kuingia kwenye sanaa kwa sababu hichi kipaji nilicho nacho kwenye kuigiza kilianza kuonekana mitaani kwa washikaji. Ndio maana na mimi nikahamasika kwamba inabidi niendeleze hichi kipaji. Unajua nini? Yaani nilikuwa sehemu moja pale Kihesa. Mimi nilikuwa napenda sana kucheza na watoto. Sasa watoto nilikuwa nacheza nayo yani kwa njia ya kuwatishia. Nilikuwa nakunja, yani nakunja sura na, yani mtoto kwa mfano akija kunyoa hapa saluni, afu analia namna gani zile, si unajua? Namkunjia sura, naambia wewe tulie. Mtoto ananyamaza kweli. Yani akiangalia sura jinsi ilivyokaa, mtoto kweli ananyamaza. Hadi watu wakawa wanacheka, wanasema ah, wewe jamaa noma. Yani anamkunjia tu sura mtoto, afu ananyamaza hali. Kwa hiyo na mimi nikajiangalia kwenye kioo, unajua saluni ina vioo. Nikijiangalia kwenye vioo nakuta kweli natisha. Nikasema hapa ngoja nianze kuigiza sasa. Hii nani hichi kipaji nilicho nacho, kwa sababu watu wananiambia kwamba ah, mwanangu na kipaji cha kukunja sura hadi mtoto anaogopa. Kwa nikaendeleza hilo gurudumu mzee.
Kwa hiyo tuseme kwamba moja kwa moja kazi yako ya kunyoa imekupeleka kwenye sanaa.
Naweza nikasema hivyo. Kwa sababu sanaa nimeanzia nikiwa kinyozi vile vile.
Mwanzo ulikuwaje mara ya kwanza unaanza sasa, watu wamekuzoea kukuona kama kinyozi, wanakuja wanakuona unaigiza. Watu walikuwa hawashangai kwamba vipi mwanetu, wewe si kinyozi, inakuwaje huku?
Hapana, watu bado wananitambua kwamba mimi ni kinyozi, wengine wananitambua kwamba mimi ni msanii, yani vyote wananitambua vyote vyote kwamba huyu ni kinyozi, hususan hapa Mgendela, yani watu wengi sana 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 watoto, yani mimi shabiki zangu mimi ni watoto, wananifahamu watoto wengi sana kwa hapa Mgendela, wanajua kwamba huyu ni kinyozi wetu. Alafu pia Ni msanii wetu anaitwa Sharobaro wa Njombe. Yaani hapa nikisema tutoke wote hapa tuanze kupita humu mitaani, wewe mwenyewe utashuhudia watoto wanavyoniita Sharobaro wa Njombe, Sharobaro wa Njombe. Ya, noma sana mzee.
Na mara ya kwanza sasa unaanza kwenye sanaa, unatoka kwenye masuala mazima ya kuweza kunyoa, licha ya kwamba vyote bado unafanya. Unavyoingia sasa kwenye sanaa, ilikuwaje kwaje? Ulikuwa unaingia location unatumia kifaa gani kushuti? Kwa sababu tumekuwa tunashuhudia wengi wao wanaanzia simu tu za kawaida, baadaye ndo wanaanza kushuti na madirector kupitia kamera na vitu kama hivyo. Wewe ulianzia wapi?
Mimi nimeanza na smartphone. Kuna mwanangu yupo pale Kihesa, ndo aliye, yani tuseme ndo aliyenizindua mimi mpaka yani nakomaa kwenye sanaa ya maigizo. Anaitwa Given au kwa jina maarufu anafahamika kama Chinga. Ya, ukienda pale Kihesa, yani ukifika Kihesa ukiulizia Chinga utampata vizuri kabisa, ndo anafahamika kwa jina hilo.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo
kwanza unataka tuambie, ina maana kwamba kipindi hicho mwanetu unatumia smartphone yake, wewe hukuwa na simu?
smartphone mimi nilikuwa sina smartphone. Japo hata kama nilikuwa nayo lakini ilikuwa haina uwezo kama ya kwake. Kwa hiyo yeye ndo aliyekuwa ananichukua hizo clip, ananishuti na posti, kwa watu wanazidi kuenjoy hivyo. Na mimi watu wanavyoenjoy na mimi nazidi kupata moyo wa kuendelea kufanya kazi na mpaka nilipofika hapa sasa hivi.
Bana, sawa, tumeshafahamu kiundani zaidi. Tuje sasa kwenye kuimba. Kipi kilikutoa kwenye kuweza kufanya sanaa ya maigizo ukafika mpaka kwenye kuimba?
Kuimba ni ndoto ambayo yani nilikuwa natamani toka nipo mdogo, nipo kijijini. Kama nilivyokuambia kwamba jina Sharobaro wa Njombe nilipewa wakati nipo kijijini. Unajua historia ilikuwa hivi, mimi niliacha shule kama ninavyosema siku zote kwamba mimi niliacha shule ya msingi. Nilivyoacha shule nikaanza usharobaro, yani nikaanza usharobaro mitaani, si unajua, yani navaa kisharobaro, yani mimi kama nakuwa bitozi hivi. Sasa watu kile kijiji ndo wakanizoea kuniita jina Sharobaro. Sharobaro wa ule mtaa nao kaa unaitwa Igumbiro, wakawa wanasema Sharobaro wa Igumbiro. Yani kila nikitokezea Sharobaro wa Igumbiro huyo ameshafika. Sasa mimi kitu kile pale kile ndo kikanipa mzuka wa kutunga ngoma, nikawatungia ngoma ambaye ndo ngoma ninayo sasa hivi inaitwa Mnaniita. Ndo nikaanza kuwaandikia hiyo mistari kwamba hamwezi kuniita Sharobaro wakati bado mnanigusa. Ya, ukiingia mtandaoni YouTube andika Sharobaro wa Njombe Mnaniita. Hiyo ngoma ni historia ya toka muda tu niliandika kwa sababu wamenipa hilo jina kwamba Sharobaro wa Igumbiro.
Bana, fresh, lakini tuangalie kazi yako na sanaa. Kuna wakati huwa inafikia ni kama inakukata hivi kwamba ni kama watu wanashindwa kuweza kukutengenezea ile heshima kwa sababu ni mtu ambaye unaonekana sana kwa watu, tofauti labda ungekuwa unafanya kazi ambayo inakufanya muda mwingi usionekane kuweza kutunza brand yako, au inakuwaje kwaje?
Mimi kiupande wa brand mimi naweza nikasema kwamba kazi ndo zitakazoongea. Mimi sitaki mimi kujionyesha kwamba eti mimi nina brand wakati kazi watu bado hawajazi appreciate kwamba zinaenda vipi. Mimi ninachoangalia watu wana support vipi kazi zangu, wanazichukuliaje. Nikiona wanazichukulia vizuri au wananisupport kwa support kubwa, wananipa support kubwa, basi najua mimi nina brand. Kwa sababu mimi huwa napokea message kutoka sehemu tofauti tofauti. Kila siku mimi natafutwa na namba ngeni nyingi kila siku. Natafutwa na namba ngeni kwamba nakubali kazi zako. Sana sana kazi zangu mimi naposti mtandao wa TikTok. TikTok watu wananifuatilia sana. Yaani sana wananifuatilia. Kwa hiyo comment nyingi nazipata kule, ndio maana wananifuata hata inbox. Kwa hiyo najua kwamba hii ni brand mojawapo. Lakini sio kwamba eti ya kujionyesha kwa watu, eti nisijionyeshe kwa watu kwamba mimi ni mkubwa. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Kazi ndo zitakazonijulisha kwamba mimi ni mkubwa kiasi gani.
Muda mwingine unafurahia kazi ambayo unaifanya kwamba inawezekana inakuongezea mashabiki, kwamba inawezekana mtu akaja kunyoa hapa hakufahamu, lakini akiona tu kazi yako au kamwelekeza kwamba mimi naimba naigiza, akawa ni shabiki yako moja kwa moja.
Kikubwa ninachokipenda, yani hii kazi yangu ya kinyozi naweza nikasema kwamba imechukua nafasi kubwa ya mimi kufahamika. Huenda nisingekuwa kinyozi, nisingefahamika kama msanii, kama yani jinsi ninavyofahamika hivi sasa hivi. Huenda ningekuwa chini kidogo, kwa sababu watu wengi wanakuja hapa na wanaziona kazi ninazozifanya kama nyimbo zangu wanazisikiliza hapa, kwa hiyo wanazidi kunifahamu kwamba kumbe mimi nanyoa alafu ni msanii pia. Kiukweli kwa hii Mgendela niseme kwamba yani nusu ya watu wote wa Mgendela wananifahamu.
Asinifahamu ni wachache sana.
Changamoto gani ambayo unapitia kwenye kazi yako ya kunyoa, ukilinganisha na ukubwa wa jina lako, kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukamnyoa mtu alafu kakosea akaja akakutolea maneno mabovu pasipo kujua kwamba ni mtu mwenye brandi zako mjini,
Changamoto kwenye kunyoa,
au mtu anakuelekeza bwana ninyoe hivi, mara huku na huku umekosea namna ya kumnyoa.
kunyoa. Hapana, hakijawahi tokea kitu kama hicho. Hamna changamoto kwenye upande wa kunyoa.
Unawaambiaje wale ambao ni wasanii lakini wanashindwa kufanya baadhi ya kazi, wanabaki tu hawana kazi kwa sababu wanaogopa kwamba wakiingia kwenye kazi baadhi ni kama watashusha brandi zao?
Unajua kwenye maisha ya sanaa, yani kwenye kazi ya sanaa, yani kwa msanii underground kama sisi tunavyofanya sanaa, kwanza inatakiwa tukubali kuinvest. Yani sasa usipofanya kazi yoyote, sasa utawekeza vipi kwenye kazi yako ya sanaa unayoifanya? Lazima ufanye kazi yoyote ili uchimbe mtaro, ufanyaje ili uweze kuinvest katika sanaa yako uweze kwenda mbele.
Okay, tumezungumza mengi. Kwa yule ambaye ni mara yako ya kwanza na kusikiliza muda huu hapa, unaweza ukamwambia kazi zako zinapatikana vipi, lakini pia hata wewe wanakupata vipi?
Mimi kama nilivyosema, mimi nipo Mgendela nakaa, napatikana hapa Saruni. Alafu pia kazi zangu mimi za sanaa, ingia YouTube andika Sharobaro wa Njombe, utaona kazi zote. Alafu pia TikTok andika Sharobaro wa Njombe, Facebook hivyo hivyo, Instagram Sharobaro wa Njombe, kituo cha mateja.
Unavuta?
Mtaalamu wa kuzungumza Kiingereza japo sijui maana yake.
Kwani unavuta?
Siogopi polisi kwa sababu ndo usalama wa taifa. Kauli mbiu, sinunui nguo mpya kama ya zamani haijachakaa. Imeisha hiyo mzee.
Sema tunavuta. Sasa mwanangu bora nikimbia, lakini vipi, zungumza chochote. Chimbo la Wana kupitia Firebit ya Kings FM Radio tumedondoka leo hii kijioni kwako. Kwanza hii umeipokeaje na unajisikiaje?
I say, yani kwanza nashukuru sana wana Kings. Yani kwa kujali wasanii. Yani Kings kiukweli, yani wanajali sana wasanii mpaka ndio maana wanawafuata sehemu walipo. Kama tulivyoongea kwenye msimu uliopita tulikuwa na kikao na dhidi ya wasanii na Kings kwamba sisi wasanii tujisikie kwamba Kings pale ni nyumbani. Ndio maana wao na nyinyi Kings mnajua kwamba sisi ni wamoja, ndio maana mnatufuata mpaka tulipo. Kwa hiyo nashukuru sana Kings kwa kazi zenu nzuri, mzidi kufanya kazi nzuri. Wasanii kama wasanii, yani mimi kama mwakilishi wa wasanii wote kwamba tunawapenda sana sana.
Bora fresh, mimi nikutakie kupendezesha kwema watu wako.
Asante sana, nashukuru.
Okay, tupige story na Bidashi hapa. Dada, mambo mzima?
Poa, mimi mzima.
Wewe vipi? Nakuona hapa kwa Sharobaro, wewe ni nani? Rafiki yako, ni mteja au vipi?
Shalo kama ni rafiki yangu.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya Sharobaro wa Njombe kama rafiki yako na vitu kama hivyo?
Najisikia vizuri kwa sababu Sharobaro hamchukii mtu, ana vichekesho. Kwa hiyo tukija hapa ni kuangalia vichekesho.
Ametuambia kwamba Mgendela huku ukifika mwanetu anafahamika sana, ni kweli?
Ndio.
Na vipi, kuna muda mwingine huwa mnakuja hapa mna enjoy kwa yeye kuweza kuwa comedian anawachekesha, inakuwaje kwaje?
Ndio tuna enjoy, ndio maana nimekwambia tukishafika hapa ni kuna vitu ambavyo anaviigiza, kwa hiyo tunajifunza vitu vingi kutoka kwake.
Kwa muda mwingine mkiona mna stress nyumbani nini, mnaamua kuja kwa Sharobaro kuenjoy hapa. Na vipi, unaona kazi yake ambayo anaifanya ya kuweza kuigiza na kunyoa, ukiambia mshauri kitu kimoja, anyoe, afanye mziki au achekeshe, mchagulie kimoja.
Yaani kwa kumchagulia kimoja. Kwa sababu kwenye kunyoa ndo zinampa nguvu kufanya vyote hivyo vingine, kuigiza, mziki. Bila kunyoa sasa hivyo hela atazipata wapi za kurekodia na vinginevyo.
Si mtamsupport nyinyi, mkija hapa mnaleta ugali, mnaleta hela za mboga.
So unajua tena binadamu ugali nitaweza kumletea siku moja, siku zingine tena nitamchoka.
Kwa hiyo kusema kwamba mwanetu afanye vyote vyote, anamudu, lakini
Mimi ninavyoona anamudu kwa sababu yuko vizuri. Sijaona amefeli, namuona yuko vizuri.
hakuna siku ambayo mkifika hapa labda mnakuta yuko studio huko, yupo location kushoot video, mnashindwa kupata huduma ya kunyoa na baadhi ya huduma.
Unaweza ukakuta hapa amefunga. Kiukweli unajisikia vibaya kwa sababu ushamzoea afu ndo unakuta amefunga hayupo. Unajikuta yani upweke, unarudi tena nyumbani. Unaweza ukarudia hata mara mbili mara tatu unatembelea, unamtembelea tembelea.
Ndio kama hivyo basi, mwambie vingine aache.
Asiende location basi, hawa wananyoa, hawa wanawachekesha, wanamgendela tu hapa.
Kwa sababu najua akienda huko akirudi ana vitu vizuri, kwa hiyo naendelea kuenjoy.
Mwambie neno moja.
Kama mimi namuombea Mungu tu akazane, asichoke, atafika. Malengo yake atafika.
Mwanzoni kujitambulisha jina, unaitwa nani lakini pia unatoka mtaa gani?
Mimi naitwa Selina Ernesto Mtewele, natokea hapa Mgendela.
Huyu jamaa yetu yupo single, ni kweli?
Huyo single baba.
Anajiita single boy au anatupiga?
Huyo single boy.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Sawa.
Chimbo la Wana.
Na kuacha na ngoma ya kwake Sharobaro wa Njombe, naitwa Mnanita. Endelea kusikiza Firebit Kings FM. Kwa heri, panapo majaliwa tutakutana tena kwa wakati mwingine.
Hamwezi kuniita Sharobaro wakati bado mnanigusa. Mnaniita?